Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameendelea na ziara yake ya kuwafuata wananchi, kuwasikiliza na kisha kuwaomba kura.
Twende twende. Muda umekwisha, twende. Draw tena hiyo. Draw ile bana, basi bana, draw tena.
Ziara yake ya leo imeanzia katika soko la Kijangwani kisha kuelekea kwa wagonga vyuma Mayugwani na kumalizia katika soko la Pindamgongo Saateni. Wafanyabiashara wa maeneo hayo waliotembelewa waelezea changamoto zinazowakabili katika maeneo ya kazi na biashara kiujumla.
Wa soko la Kijangwani, lakini sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tumekaa kama yatima. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa. Tumetolewa darajani kwa soko la Marikiti, soko la jioni, kwa kuletwa huku kwa muda mfupi kwa sababu ya maradhi ya korona. Maradhi ya korona alhamdulillah yameisha. Hatujajua sisi tunaenda wapi au hapa Kijangwani ndo tushafika. Mheshimiwa, kama tushafika, tunaomba basi tutengenezewe mazingira. Sisi tutakuwa tusharidhika. Mazingira tulionayo ni mazito mno. Sasa hivi mvua imenyesha, tizama hayo madude yaliyokuweko juu. Tunaloa, tunafinika, tunafunua. Na changamoto ya pili mheshimiwa, tunayoomba, tunaomba beji kama Watanzania bara, sio wafanyabiashara wadogo wadogo. Tuvae beji, tuambiwe ni shilingi 20,000 au ni shilingi 30,000 kwa mwaka. Hii habari ya kila siku shilingi 1000 sisi hatuna maana, hatuna tunachokipata hapa. Masoko yamekuwa mengi. Ukienda Jumbi kuna soko, ukienda Darajani kuna soko, ukienda sijui wapi kuna soko. Sasa haya masoko kuwa mengi, biashara haziendi.
Tutakapokuwa na hicho kituo cha daladala, basi turuhusiwe pia kutengeneza ili soko, kwa sababu sasa hivi tunatumia maturubai na wakati wote jua linapokuwa kali nayo huchanika. Kwa hiyo tunaomba turuhusiwe kuweka japo bati pengine ziweze kutusaidia kwa kipindi ambacho tutakuwa nacho.
Tunazidiwa na vumbi kubwa sana kiasi kwamba biashara zetu nyingi zinaharibika. Kwa hiyo tunachoomba kwamba hata ukija ukiwa rais, basi tunaomba hili vumbi lipungue kwa Saateni, maana inatuharibia vitu vingi sana. Na jambo jingine ambacho tunataka kwamba soko letu liongezwe liwe kubwa zaidi na kodi pia zipungue, ni kubwa sana.
Naye mgombea urais baada ya kuwasikiliza wananchi hawa alikuwa na haya ya kusema.
Nimekusikilizeni, nimekusikieni vizuri. Mimi nataka kusema mambo mawili tu kuhusu mambo mlioyasema nyinyi. La kwanza, nia na madhumuni ya serikali ya awamu ya 8, Mwenyezi Mungu akitujalia kushinda na kuingia madarakani, moja ni kuwezesha wajasiriamali wadogo. Tunaamini kwamba wajasiriamali wadogo ndio walio wengi katika nchi yetu kuliko wakubwa. Kwa hivyo lazima tuweke mkazo kwa walio wengi ambao ndio nyinyi. Kwanza tuwe tuna soko au tuna sehemu rasmi ya kufanyia kazi hizi mnazofanya nyinyi. Isiwe kwenye barabara namna hii. Lazima kuwe kuna sehemu rasmi. Na nyinyi msajiliwe rasmi. Muwe mna vitambulisho ambavyo mtalipa leseni ndogo na pesa kidogo ya kutoa huduma katika ile eneo, lakini mfanye kazi zenu bila bughudha mwaka mzima. Mambo mengi unaweza kufanya. La kwanza ni kutengeneza mazingira bora ya biashara. Na mazingira bora maana yake ni kwamba lazima tuwe tuna soko la kisasa, soko ambalo litakwendana na wakati tuliokuwa nao, sio soko la namna hii. Kwa hiyo kuna soko zuri, mazingira mazuri, huduma zipo na vituo vya kazi viwe karibu ili muweze kupata wateja. Tumekuja hapa, haya yote tunayoyazungumza ili yawezekane, lazima kwanza tushinde kwenye uchaguzi. Wapiga kura ndio nyinyi. Kwa hiyo tumekuja kuomba kura zenu tarehe 28 Oktoba, mkatupigie kura Chama cha Mapinduzi, Ili tuweze kuendelea kushika dola, tukusaidieni kwa haya tunayoyazungumza. Mko pamoja na sisi jamani? Hebu tuone mikono wale watakaotupigia kura. Asanteni sana. Haya ni matumaini mazuri, na tunakuhakikishieni kwamba mkituchagua basi haya tunayoyasema tutayatekeleza.